Rais William Ruto. Tunaona katika eneo unalotoka Mlima Kenya, ambapo kidogo tumeona ukiongoza kama kingpin, ukitaja mambo kama haya kuongoza wakazi hapa. Umepoteza kura ama upinzani kupoteza katika baadhi ya by-election ambazo tumekuwa nazo. Na wapinzani wenu wanasema kwamba hamna mpango mbali na kusema William Ruto aende. Ni mikakati gani ulionayo itakayokuwezesha wewe uongozi?
Sisi mpango wetu ni ya kuondoa William Ruto. William Ruto hapana MCA. Hatushughuliki na mambo ya MCA. Sisi tuko kazini. Shida ya Kenya ni William Ruto. The problem of this country ni William Ruto. Shida ya Mlima Kenya ni William Ruto. We are focused kutoa William Ruto. Mimi mambo ya by election ya MCA sishughuliki na sina haja. Yetu ni kumtoa William Ruto. Number 2, niseme hii maneno ya by election huwezi itumia kujua umaarufu wa rais, kwa sababu by election unaenda unaweka pesa hapo, unaweka askari kama Mbeere North, pesa ilimwagwa karibu 900 million, alafu askari wameletwa kutisha watu wasipige kura, ile inaitwa voter suppression. Lakini uchaguzi mkuu hakuna mtu ako na ushawishi ya kupeana pesa kiasi hiyo. Uchaguzi mkuu huwezi pata askari ya kutosha kushawishi watu. Na niseme hapo Mbeere North, kwa sababu saa ingine watu wajui historia. Katika siasa ya Mlima Kenya tuko na constituency 68. Tuko na constituency mbili ndani ya mlima, Mbeere North and Mbeere South, ambayo wanapiganga kura tofauti na watu wengine. Watu ya Mbeere North and South, kura ya rais wanapiga vile mlima inapiga, lakini ya governor, ya senator, women rep, MP, MCA wanapiga na mambo ya clans na mambo zao hapo ya ndani. Ukiangalia mwaka wa 2002 hakuna mtu alitaka kusikia Moi na KANU. Watu wote walikuwa NAK wakichagua Mwai Kibaki. Watu ya Mbeere North walikuwa wanaitwa Chicago, walimchagua Mwai Kibaki na NAK kama president, wakaungana na mlima wote, 98% wakapatia Mwai Kibaki. Kiti ya MP wakapatia Justin Muturi na KANU, na hakuna mtu alitaka kusikia KANU. That is better for you. The following year 2007 wakarudia wakachagua Mwai Kibaki na PNU, wakafurusha Justin Muturi na PNU, wakamfukuza, wakaweka Lenny Kivuti na Safina. The following year 2013 wakachagua Uhuru Kenyatta na TNA, wakachagua Gachagua na Bas. 2022 wakachagua William Ruto president na UDA, lakini MP wakachagua Ruku na DP. That is Mbeere North for you and Mbeere South. And it is like that. What is important ni ya kwamba watu ya Mbeere North and South, kura ya rais watapiga vile Wameru wanapiga, watapiga vile Waembu wanapiga, watapiga vile Nyeri inapiga, watapiga vile Nakuru inapiga. That is my comfort and I understand those dynamics. Na ndio unaona mimi mambo hiyo sishughuliki, huku niona kwa hiyo by election. Focus yangu, focus ya Kalonzo, focus ya Matiang'i, focus ya Muturi, focus ya Martha Karua, focus ya Eugene Wamalwa, focus ya George Natembeya ni kumuondoa Ruto. Mambo ya MCA, MP nini, hapo tumetoka, we are focused.
Mheshimiwa, ulikuwa by election ya MP, ulienda mpaka door to door campaign.
Yes.
Sasa mbona unasema hukuenda by election?
No, nimesema tumetoka hapo sasa. Unajua politics is dynamic. You make decisions as you go on. Sisi tumeona polisi wanatumwa, wanazuia watu kupiga kura. Watu wanahongwa kwa laini, tukaona we should not waste our time. Let us concentrate on what is important for this country. Ile kitu ambayo itaokoa nchi hii ni kumuondoa William Ruto. Tunataka tukae hapo. Na sasa tumewacha maneno mengine yote, sisi tumelenga what is important na tuko hapo.